Habari yako?
Safi, mnaendeleaje?
Safi, uko vizuri?
Kwema kabisa.
Kwema, mambo yanaenda?
Fresh kabisa, tunamshukuru Mungu.
Bana, kuelekea Juni 15, dabi ya Kariakoo ambayo mpaka hivi sasa watu wapo katikati katika kiza kinene cha kusubiri uwanja, viingilio, siku zikiwa zimesalia chache. Jana mnyama anashusha barua kwamba hatotambua tarehe nyingine itakayopangwa na bodi isipokuwa anaitambua Juni 15. Kuna kitu kama kimeanza kujitokeza hivi kuhusiana na bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans na Simba kuhusiana na dabi ya Kariakoo raundi ya pili.
No, najua kwanza kabisa mimi I don't support hii kauli ambayo Simba wamekuja nayo. Kwa sababu tunarudi kule kule. Katika hii issue kulikuwa na upande mmoja ambao unaonyesha disrespect kwa mamlaka ya mpira Tanzania, na huu upande ulikuwa ni Yanga. Sasa I don't think kama ni sahihi kwa Simba nao kuungana na Yanga katika hilo walilokuwa wanalifanya. Wao wangeendelea tu kusimamia kile ambacho wanahitaji kusimamia, kwa sababu at the end of the day, whether tunapenda au hatupendi, lakini mamlaka ziko na huwezi kuwa sahihi unapoonyesha ukaidi kwa mamlaka. Kwa hiyo whether Simba kwa intelligence yao wana taarifa kwamba mechi itaahirishwa, maybe ziko sababu za msingi za kuahirisha huo mchezo. Unajua, kwa bahati mbaya sana mpira wetu una changamoto moja kwamba tumetengeneza mazingira kwamba hizi timu kubwa ziko sahihi kwa chochote kile wanachoweza kufanya hata kama ni kibaya, na mashabiki wamekuwa conditioned hivyo, kwa sababu hata ukifuatilia kwenye mitandao mashabiki wengi wa Yanga wanatukana tu ovyo ovyo, hawana lolote la msingi ambalo wanalizungumza. Sawa, ukiwafuatilia hata wazee wale waliokuwa wanatishia kwamba wanataka kwenda mahakamani, ukiwafuatilia katika mifano wanayotoa utawaona kwamba wanatoa mifano basi tu kujenga hoja, lakini hakuna usahihi katika ile mifano, kwa sababu watu waliowahi kupelekwa mahakamani kwenye mpira hawakupelekwa mahakamani kwa sababu waliahirisha mechi, walipelekwa kwa kesi za forgery, matumizi mabaya ya fedha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna mazingira ambayo yamewaingia mpaka mashabiki kwamba bana, jambo lolote as long as limefanywa na hizi timu kubwa ni sahihi. Sasa ni mazingira ambayo haiweki mpira wetu sehemu yoyote nzuri, kwa sababu wao Simba wangeendelea kufuata tu kile ambacho mamlaka wanakipanga. Kama mamlaka wamepanga kuwapa wao haki, wao wafike uwanjani. Kama mechi haitoahirishwa watapewa haki, na haki ni kuwa awarded point 3 kama mpinzani hatakuwa amefika uwanjani. Kwa hiyo mimi siko kwenye gari lao katika hii statement ambayo wameitoa, kwa sababu cha kwanza kabisa wanachokiona hapo ni kukosea mamlaka heshima. So inawezekana labda wao wameona kwa sababu kwamba kuna mkubwa mwenzetu naye anakosa heshima, basi ngoja na sisi tukose heshima, matokeo yake itakuwa ni chaos.
Pengine msimamo wa Young Africans kwenye hili, ambaye yeye ndo mwenyeji wa mchezo, ndio unaipa kigugumizi bodi ya ligi mpaka wakati huu?
Sasa mimi sielewi kigugumizi kinatoka wapi. Nyinyi kama mmeweka mipango yenu sawa, na nyinyi kama mamlaka mnasimamia kile ambacho mnasimamia, zingatieni sheria na kanuni ambazo nyinyi wenyewe mmeziweka. Hakuna sababu yoyote ya kuwa na kigugumizi, kwa sababu kanuni zina nyinyi ni nyinyi ambao mmetoka mkasema mechi ipo, mkaweka wazi kwamba tarehe mpya ya mechi ni tarehe 15, stick to that. Sasa mnapopata kigugumizi ndio mnajitengenezea mazingira ya watu kujifanyia vile ambavyo wanajisikia kufanya.
Na maoni yako kwenye barua ya Simba ambayo pengine wao wamepata za ndani kwamba huenda mchezo ukawa haupo, ndio maana wakaandika kile ambacho wamekitoa jana.
Again, narudia tena, hawako sahihi katika hilo, na watakachokuwa wanafanya wao is worse kuliko ambacho wamefanya Yanga, kwa sababu wao kuwa upande ambao uongozi upo, kwa maana kwamba tunafuata kile ambacho mamlaka imekifanya, it includes hata kufuata maamuzi ya, kama mchezo utaahirishwa, you stick to that, kwa sababu kanuni zipo zinazoruhusu TFF kufanya hivyo, na hizi kanuni wakati zinaundwa, wakati zinafanyiwa marekebisho na mabadiliko, you guys were there. Kwa hiyo huu muda tulioko sasa hivi huwezi kubadilisha kanuni. Kwa hiyo huwezi ukawalaumu TFF na bodi ya ligi kwa kusimamia tu kanuni. Sawa? Ndio mambo ya mpira yanavyokwenda. Kwa hiyo lalamikeni, lakini kanuni zile ambazo zinasimamia mpira mzifuate.
Sasa kama yatawekwa mazingira ya kwamba hawa wanafanya hivi na hawa nao wana retaliate kwa kufanya hivi, itakuwa ni vurugu mechi na kutakuwa hakuna sababu ya nyinyi kuwepo kama mamlaka kama mnajiwekea wenyewe mazingira ya kutoheshimiwa. Kwa hiyo Simba wamewaweka TFF na bodi ya ligi kwenye mtego kwamba kama kweli mechi itaahirishwa na wao wakaanza kusema na wao hawachezi, it means hata zile timu ndogo nazo zitaona sababu hawa ni sio watu wa kuheshimiwa. So the only way TFF wanaweza wakajiweka salama kwenye hili ni kwa kuendeleza msimamo wao kwamba mechi ipo.
Mpaka muda huu mgeni wa mwenyeji wa mchezo Young Africans hajatangaza viingilio tena, hajatangaza uwanja. Ni nguvu ya bodi ya ligi itumike na TFF.
Hiyo sio issue kwa sababu bodi ya ligi kwa nafasi yao wanaweza wakafanya hivyo vitu. Sio kama Yanga wanashindwa kuvifanya, bodi ya ligi itavifanya. Wala sio shida.
Lakini wako kimya mpaka muda huu.
Wala hiyo sio tatizo. Sio tatizo kabisa. Wao bodi ya ligi wanaweza kwa sababu it's simple. Yanga si wamesema hawachezi. Kwa hiyo TFF wakitangaza viingilio, mashabiki wa Simba watakuja. Sawa, mashabiki wa Simba watakuja na taratibu zingine zitafuatwa.
Pengine hata kauli ya Boimanda kwamba kuna taarifa nyeti wanatarajia kwenda kuzitoa pia imeleta kama taharuki na utata hivi kwenye mitandao.
Sasa Tanzania itakuwa ndio nchi peke yake ambayo taharuki inasababishwa na masuala ya mpira, kwa sababu leo hii mpo football match ambayo wote tunajua kwamba custodian wa mpira wa miguu nchi hii ni TFF na bodi ya ligi. Kwa hiyo wao wakifanya maamuzi, hakuna mtu mwingine mwenye haki ya kuja na maamuzi tofauti na hayo. Umeelewa? Kwa hiyo kama Yanga wamesema hawaji, it's fine, wapo watu wengine ambao watakuja ambao ni Simba. Kwa hiyo kama at the end of the day kama Simba wao wanajua kwamba wako chini ya mamlaka ya bodi ya ligi, kama bodi ya ligi akiahirisha ule mchezo, nyinyi hamna haki ya kusema kwamba hamji, kwa sababu tunarudi pale pale tu kwamba hatuwezi kuwa sisi watu wale wale tunasema Yanga hawako sahihi kwenye kusema hawaji kucheza, alafu tuwasupport Simba kwenye kitu hicho hicho. Hatakuwa sahihi kwa sababu mamlaka za huu mpira zipo. Sawa. Na wakati kanuni ya 34 ile inawapa TFF na bodi ya ligi nguvu ya kufanya wanavyojisikia kufanya kwenye kwa mambo haya ya ratiba na mengineyo, nyinyi Simba na Yanga mlikuwepo. So leo mkija kuwa nyinyi watu mnakuwa ndio watu wa kwanza kuvunja hizo kanuni ambazo zimewekwa, hakuna mtu anaweza kuwa upande wenu. So hata mimi sitakuwa upande wa Simba kama wakisema kwamba hawaji kucheza.
Athari za hili ni nini? Young Africans wakisema hawachezi, Simba wakisema kama itatokea tarehe nyingine hawachezi.
No, at the end of the day hapata kuwa na athari kwa sababu hakuna mtu ambaye atakufa, hakuna mtu atakayepigwa ama kuchomwa kisu, na hata mpira hauwezi kuathirika kwa sababu leo hii mpira wa Tanzania hautarudi nyuma kwa sababu ya dabi kutochezwa. Sawa, maisha yataendelea vile vile, lakini itakuwa ni funzo kwa mamlaka kwamba hizi timu mmezilea na mmezipa a lot of unlimited privileges mpaka zimefikia hapa. Unajua watu wanapenda kupotosha mambo kwamba eti oh, kuna taharuki. Hakuna taharuki yoyote itakayozuka kama mechi ikiahirishwa. Maisha yataendelea kama yalivyopangwa na maisha yatakwenda vile vile, na ndio maana hata katika miaka ambayo kuna mtu alitishia kutokuja uwanjani na hakuja, mpira bado uliendelea kuwepo, na ndio mpaka huu leo hii tumeukuta sisi wengine na wengine wataukuta pia. So hakuna taharuki yoyote ambayo itakuja kwa sababu ni this is a football, this is football. Ni hatutegemei, yani Tanzania nchi hii haitegemei dabi ili mpira uwepo. Na this is a very bitter lesson ambayo mamlaka inajifunza kwamba hizi timu mmezitengenezea mazingira ya kuwa juu ya sheria. Sasa haya mazingira leo ndio yanakuja kuwaathiri. Umeelewa? Sasa kwangu mimi the only way bodi ya ligi wanaweza wakajinasua katika hili ni kusimamia msimamo wao, mechi iwepo. Kama kuna mtu ambaye hatokuja, kanuni inaelekeza nini cha kufanyika, kwamba mtu ambaye hatakuja kwenye mechi atakatwa point 15, sawa, na including point 3 za ule mchezo. Wasimamie hapo tu.
Upande wa pili Young Africans kwenye moja ya press walizofanya, Ali alisema kwamba na hatutokea mtu yoyote kuchukua alama za Young Africans au kukata hata nusu alama. Pengine pia hii inawaumiza kichwa.
Haipaswi kumuumiza mtu yoyote kichwa, kwa sababu Ally Kamwe ni mtu mmoja tu. He's just one person. Sawa. Hizi Simba na Yanga yeye alizikuta kama walivyozikuta watu wengine. Hana mamlaka yoyote wala audacity yoyote ile ya kufanya kitu chochote kile. Sawa. Yanga inaweza ikakata pointi, hakuna kitu chochote kimoja ambacho yeye ama mashabiki au wanachama wa Yanga wanaweza kufanya. Sawa, watafanyaje? Wataanzisha vita? Wataandamana barabarani? Wakifanya hivyo, nadhani sheria ipo. Sawa. So katika hali ya kawaida, unajua, narudi pale pale kwamba hizi kauli ambazo watu wanazizungumza kwa umwamba namna hii, tumefika hapa kwa sababu hizi klabu zimeruhusiwa kujifeel kwamba wao ni superior kuliko watu wengine wote. Sasa TFF ina nafasi ya dimu sana ya kuweka rekodi sawa kwamba hili jambo lisijirudie tena, na the only way wanaweza kufanya hivyo ni kusimamia kile ambacho wamekiweka. You guys mmepanga ratiba kwamba mechi itakuwa tarehe 15, stick to that. Kama mtaahirisha tena mara ya pili, this time around nobody is going to take you guys seriously. Even though mtakuwa mamlaka iko kwenu nyinyi na hakuna mwenye haki ya kuwashurutisha kwamba sisi hatutakuja uwanjani, lakini itakuwa ina set bad precedence. Kwa hiyo wao the only way ya kujinasua katika hili ni kuhakikisha tu kwamba mechi inaendelea kuwepo without kumsikiliza mtu kwamba bwana hao wamesema hawatokuja. Yes, kama kuna mtu hatakuja hiyo ni juu yake, maisha yataendelea. Lakini narudia tena kwamba hakuna taharuki yoyote ile. Yaani leo hii hakuna mtu atakayepoteza uhai. Yaani hata ikitokea kwamba huu msimu ukawa ndio umeishia hapa na dabi isichezwe, hakuna taharuki itakayotokea. Kama hakutakuwa na bingwa, itakuwa ni crisis nyingine tu ambayo itatatuliwa kama ambavyo imekuja. Lakini watu wasitengeneze hizi chokochoko kwamba as if Simba na Yanga mashabiki wao ndio wana nguvu sana katika mpira wa nchi hii, wanaweza wakafanya kitu chochote. Nguvu pekee walionayo ni ya kutukana watu tu, na matusi, we all know kwamba matusi hayawezi kuua. Sawa, ukipita kwa mfano kwenye peji zetu, kwenye peji za vituo mbalimbali, kuna watu pale wanatukana, hiyo ndio nguvu peke yake walionayo. Sawa, hakuna mtu yeyote anaweza kufa kwa sababu katukaniwa kiungo cha mama yake, hakuna mtu anaweza kufa kwa sababu katukanwa yeye. Ndio nguvu pekee ambayo hizi timu wanayo. Sawa, ukizungumza kitu ambacho mashabiki hawakitaki watakutukana. Sawa, na kwa bahati mbaya matusi yenyewe ni yale yale tu ambayo yamekuwepo toka miaka 80, miaka 70 na yatakuwepo hata miaka 2050 kwa wale watakaokuwa hai wakati huo. Sawa, kwa hiyo ikitokea hata dabi isiwepo, maisha yataendelea, mpira utachezwa, msipocheza nyinyi Simba na Yanga wataucheza watu wengine. Lakini huu ni wakati ambao mamlaka zinapitia wakati mgumu ambao wao wenyewe wameutengeneza. Kama kwa mfano kwenye hii issue, bodi ya ligi ingekuwa inatoka time and time again na kuweka msisitizo kwamba bwana, sisi tutafuata kanuni, mechi itakuwepo, na kwa yule ambaye hatafuata kanuni hizi ambazo tumeziweka ndio zitakazotumika kufanya maamuzi, usingesikia hizi side shows ambazo zinaendelea leo hii. Hata wewe ukiwa na mtoto wako, kama yule mtoto wako haumlei ipasavyo, atakuja atakuaibisha tu mbele za watu. Sawa, kuna siku mgeni atakuja, atampa soda, atakubali. Kwa hiyo wewe kama mzazi unatakiwa umlee mwanao with seriousness. Kwa hiyo bodi ya ligi nayo isimamie tu kanuni ambazo zipo. Kama kweli iko sababu ya msingi ambayo you can all understand kwamba hii mechi inaweza kuahirishwa, labda watuambie kwamba kuna marefa labda wanatoka nje waliwatafuta, lakini again hakuna yoyote kati yetu ambaye ana haki ya kuwahoji TFF kama wakiamua kuahirisha mchezo. Bado atakuwa ndani ya haki kwa sababu mamlaka walionayo, kanuni zilizoko zinawaruhusu wao kufanya hivyo. Sawa, unajua shida tulionayo ni kwamba sisi mashabiki wa mpira hizi kanuni kwanza huwa hatuzisomi. Ukiwafuatilia mashabiki wa Yanga kwa mfano wanaotukana tukana mitandaoni, hakuna yoyote kati yao ambaye anazielewa hizi kanuni. Wote wanachukua kiu kutoka kwa viongozi wao kwamba bana, msimamo wetu sisi ni, wanaichukua hivyo hivyo kama Kasuku vile. Kasuku huwa azungumzi kitu kilichoko kichwani kwake, anazungumza kitu alichosikia kwa mtu mwingine. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tumefika hapa kwa sababu uongozi umekuwa ukilegalega katika kuonyesha msimamo wake, uongozi wa juu. Kwa hiyo this time around kama uongozi uko serious, moja kati ya vitu ambavyo wanatakiwa kufanya ambavyo vitawafanya warejeshe heshima yao ni kuhakikisha kwamba huu mchezo upo. Kama hautakuwepo na utaahirishwa, we agree with them, kwa sababu hakuna mtu mwenye haki ya kuhoji mamlaka. Lakini Watajiweka katika mazingira mengine magumu zaidi kuliko yale ambayo walikuwa wamejiweka awali.
Shukrani sana.
Shukrani.